FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, karibu kufuatilia uchambuzi wa habari kwenye Kivu News 24. Mpenzi mtazamaji, atakayekuletea habari hizi kwa siku ya leo ni Isaac Mulucha Ashibe, na ninakualika tu kwa uaminifu upate kuambatana nami, maana katika taarifa hizi za habari leo hii tutakuwa na habari kutoka katika tarafa la Fizi, mji wa Baraka na huko Minova. Naam, tunaingia katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Kisha kutamatika kwa mitihani ya kitaifa ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 4 kote nchini DRC, hatimaye mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamanjoku Ishibwe la Obedi amejumuika pamoja na wanafunzi wa kidato cha nne waliotumika mitihani hiyo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwafunza mambo muhimu yatakayowasaidia katika elimu yao ya juu. Akizungumza nasi, mbunge huyo wa taifa amesema kuwa somo alilotoa kwa wanafunzi hao litawasaidia katika maisha yao ya baadaye, hasa kwenye masomo ya chuo kikuu na university. Nyamanjoku Ishibwe la Obedi anaeleza.
Tulikutanisha wale wa finaliste wa sekondari, wale walifanya examen d'etat leo hapa kwangu. Ilikuwa ya kwanza kuwashukuru gisi wamefanya kazi kubwa sana ya mitihani. Walifanya siku 4 wakitayarisha mitihani na walimaliza siku ya ine, na tukaona ilikuwa vizuri tuwapokee, kuwashukuru kwa kazi walifanya ya mtihani. Zaidi sana ilikuwa kuwapatia mashauri, kwani wengi wao watenda fanya institut superieur na wengine watafanya universite, na tunapenda watoto wa tarafa la Fizi wao watoto wenye wanakuwa na akili nzuri sana. Sasa tulikuwa pale kuwapatia mashauri gisi wanaweza wakaanze shule kuu, kuwapatia siri ya maisha kwamba hakuna kigumu maisha, yote inafuatana na mapenzi yetu. Tukipenda kugeuza maisha yetu iwe bora, maisha yetu itakuwa bora. Tukilala tukikuwa na mawazo ya chini, tutakuwa watu wa chini. Wakati unafikiria ufikirie fasi fulani, utafanya mipango, litafikiria pale namna gani. Kwa wenye walimaliza examen, tunapenda kuwashukuru kwa kazi walifanya, na ya pili ni kuwaomba wawe makini, wataenda ku universite, wataenda ku institut superieur, watumike kazi, kwani wakingaliki vijana, milango ya maisha ingaliki wazi kwao, wanaweza wakawa watu wakuu maisha, lakini kusudi wawe watu wakuu maisha ni lazima wawe na discipline. Discipline ni kusema nini? Kutumika na kukua zaidi sana vision, mawazo, mafikara makubwa. Wakati unakuwa na mafikara makubwa maisha yako utafanya vitu vikubwa. Wakati unakuwa na mafikara kidogo utakuwa tu mtu mdogo. Wao watu wanakuwa na mafikara makubwa sana, na tunatumainia kama watapata.
Pa Makobola tarafani Fizi imetamatika tariki 2 Agosti 2025 pa Makobola sherehe za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyoendeshwa miaka iliyopita tarafani Fizi, ambako waalikwa mbalimbali waliweza kushiriki kwenye sherehe hiyo. Katika mazungumzo na Kivu News 24, Bwana Kabindula Mulumba Samuel, mwenyekiti wa Mwalo Ulimwenguni, ameanza kuanza kuonyesha sababu za kusherekewa kwa sherehe hiyo, huku akiomba sheria ifanyike ili waliopoteza ndugu zao wafarijiwe kama alivyoeleza hapa.
Leo tunapatikana hapa Makobola tariki 2 mwezi wa 8 kukuja kulia na kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza tuacha, kwa sababu ni muda nyingi sana depuis 98. Tukianza 96 kuna wandugu ambao waliweza fariki, 98 même chose, na kwa sasa watu wanaendelea kufariki. Ndio sasa sisi tukasema tukutane, tukakuwa nakutana kila mara kuja lia ndugu zetu, na comme d'habitude tulikuwa nakutana du 30 au 31 Desembre kila mwaka kwa kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza uawa kimabavu. Ndio maana wakati tulifanya komba yetu ya kulia ndugu zetu na kuambia serikali kama tunahitaji tupate siku moja ya kulia ndugu zetu katika nchi, wao wakatukubalia siku ya leo, leo de août. Ndio maana tumekuwa tukikutana hapa. Jana tulikuwa usiku hapa kuja lia ndugu zetu, na leo mchana tunakuja kuacha maua memoire wa ndugu zetu ambao waliweza fariki, ambao waliweza uawa kinyama. Ndio maana tunakuja hapa, na kama tuko hapa sio kufanya mzaa, ila tulikuja ni kulia na kuomboleza, na ndio maana tunapandisha sauti kusema kama tumechoka na mauaji ambayo yalifanyika kinyama, tunahitaji haki ifanyike, haki ifanyike. Donc tuanze na kweli, verite, justice na reparation ifanyike kwa wale ndugu ambao waliweza waanga, Ambao waliweza kupoteza ndugu zao. Na ya mwisho ni kusema kama justice transitionnelle na tribunal pénal international pour le Congo ikuwe instauré mu Congo, na wale wahalifu wapate kurépondre mu maactes zao ambao waliweza fanya na kupigwa na kugazibiwa sana na serikali. Ni ile ambayo tunakuwa tukililia kila mara, kwa sababu wale watu wanakuwa na wanaendelea kutembea kushoto kuume. Hapa kwetu tunakuwa na, unajua ni site mémorial, tunakuwa na zaidi ya watu 702 ambao waliweza zikwa hapa, ila kwa ujumla watu ni 1428 ambao waliweza fariki, ambao tuliweza zika hii nafasi. Donc Mungu alaze maroho ya marehemu mahali pema peponi, na aendelee kututia nguvu ili tukumbuke ndugu zetu na tuwalie na tuendelee kusukuma mbele hii malalamiko yetu ili tusikilikane siku moja kama ndio kuna maafa ambayo iliweza fanyika Makobola, kuna maafa ambayo iliweza fanyika Lulinda, maafa iliyofanyika Mwandiga, maafa ambayo ilifanyika Kazimia, Kasacha na Wimbi, mafasi yote ile ambayo inakuwa kama vile Itombwe pale Kipupu, watu walifariki na tunaendelea watu wengi kupoteza watu wengi. Ndio maana tuko hapa kulia ndugu zetu na kuwakumbuka na kuhitaji sheria ifanye kazi yake.
Na tukiwa tu katika tarafa la Fizi huko Lulenge, suala la kuharibika kwa mtandao wa Vodacom linakuwa na vinyume vingi kwa wakaaji wa sekta ya Lulenge juu ya mawasiliano kwa njia ya simu. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo eneo hilo laomba kwa viongozi husika kuvalia njuga swala hilo. Katika mazungumzo nasi kwenye laini ya simu, Abedi Sumbi Abdul ameonyesha kuwa ni yapata sasa mwezi tangu mtandao huo kuharibika.
Mambo ya Vodacom. Antenne ya Vodacom ndani ya sekta ya Lulenge inasumbua watu sana, na sababu ambazo tunaziona ndani ya sekta ya Lulenge, wanaleta maantenne zaidi za Vodacom ambazo zimekwisha tumika, zingine fasi zimekwisha kuwa na mapanne za mingi mingi, ndio maana zinakuja sumbua watu sana. Hapa na hapa utasikia Vodacom carburant inaisha yenyewe, ndio ya kumalizika carburant kila mara. Hapa na hapo utasikia antenne iko mu panne. Na hivi sasa tumepata ya taarifa za kusema, tuliongea na ambao wale wa vijana ambao wanatumika pale, wanasema kama iko panne yenyewe iko kama inatokea kama ni hii antenne yao wenyewe iko nafanya fanya marelais, kama antenne moja iko na panne kule ndio inasababisha na hii nyingine antenne kutokutumika, na hiyo inatuletea matatizo sana ndani ya sekta ya Lulenge. Na kizani antenne zimoja secondaire sawa za Maindombe na maeneo zingine kando kando ambazo walitengeneza zimekwisha kuwa hata miaka 3 hazitumiki. Miaka 3 hivi vita vinafika tu nyuma, miaka 3 hazitumiki. Na hiyo yote tulipeleka malalamiko, tulizungumza, tulisema, lakini hakukuwezekana lolote. Leo sasa hii antenne nayo hapa imeharibika. Orange ilikuja na tia tia bule bumanani yake fasi zote, lakini kufika hapa Kilembwe haikuwezekana tena. Walikamata watie ku Vodacom, haikukamata. Na fasi zingine walikuwa na tia tia kwenye kuwa Airtel. Manake watu wa Lulenge wanasumbuka sana, wanasumbuka sana na mtandao. Mtandao ni inaomba kila mtu, hata mwenye kuwa shambani, mwenye kuwa vijijini aongee, lakini Lulenge sivyo. Lulenge sivyo, watu wanasumbuka sana. Ingekuwa heri watu wa Vodacom wafanye ima na tujue kama itawezekana, kwa sababu wanazungumza vitu vyote vinatokea njia ya Goma.
Mkuu kiongozi huyo wa muundo wa kiraia NDC Chumvi ya Kongo ameomba kwa uongozi wa Vodacom kuona kwa dharura swala hilo la ukosefu wa mawasiliano. Abedi Sombi Abdul arejea mara tena.
Wafanye ima watu wapate mazungumzo. Wapate mazungumzo kwa leo ni shida. Isingekuwa hii Airtel kuwa hapa leo, ilikuwa magumu magumu sana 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 sana. Kumbe wakumbuke Lulenge jinsi wanavyokumbuka sehemu zingine. Tukifika sehemu za Nganja, Mamisisi, Kalizazi kwenda mpaka ngambo za Nyange mpaka Kalemie, antenne ziko kila fasi, lakini huku Lulenge kila mara watu wanasumbuka na communication. Hatujui tuseme nini. Kumbe ingekuwa heri waanze kumbuka Lulenge na wawatengenezee vitu vya kudumu, visikuwe vitu tu vya muda vya hapa na hapa vinaharibika hapa na hapa mapanne, hivyo vinatusumbua sana na macommunication.
Na tutamatishe habari hizi na habari kutoka katika tarafa la Minova. Mkuu kiongozi wa shule la sekondari la Kiganga Item Minova ameomba kwa wanafunzi wake kuheshimu kanuni za usafi ili kujikinga na janga la kipindupindu ambalo linashamiri kwa kiasi kikubwa katika maeneo hayo. Bwana Antoine Bujiriri ni mkuu kiongozi wa shule hilo, amesema kuwa kwa sasa ugonjwa wa kipindupindu umeshamiri kiasi kikubwa na ni vyema wanafunzi kuchukua tahadhari.
Ugonjwa wa kipindupindu ama kolera inabaki kuwa shida, tatizo kubwa ndani ya nchi yetu kwa jumla na kwa upekee ndani ya mtaa wetu wa afya, kwa sababu karibu kila mwezi unaweza tambua kama kuna kaa fulani huu magonjwa mgonjwa watu fulani fulani wenyewe walikumbwa na hiyo ugonjwa. Kama ndani ya jamaa kumetokea mtu amekumbwa na ile kipindupindu, tusimubakilishe kunyumba, tumubebe kwa haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha afya ambapo atapata matunzo na ambapo watashuhudia wewe wenyewe kama hii ni kolera ama ni diare nyingine. Hii vitu vyenye wanahusisha saa vile mabenye, vitu vya kuliwa na inaomba antuka kuvisukula.
Ni kushukuru tu kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikukumbushe kwamba naendelea kusikiliza na kufuatilia habari hii kwenye Kivu News 24, na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare na kulike, na ukiwa na lolote tuandikie kwenye comments.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.